Tanzania imepata pigo zito ni baada ya rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa kufariki usiku wa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020 katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Hayati Mkapa alizaliwa mwaka 1938. Atakumbukwa na Watanzania na mataifa mbalimbali ulimwenguni kutokana na kuwahi kushika wadhifa wa urais wa Tanzania, pia mwanadiplomasia aliyekuwa na mahusiano mazuri na viongozi wengi duniani. Tofauti na siasa, Mkapa hakuwa nyuma katika harakati za kuendeleza michezo. Ameacha alama kubwa hapa nchini ikiwemo kujenga uwanja wa kisasa wa soka ambao ndio uwanja wa taifa uliobeba jina lake. Ni uwanja pekee kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki ambao upo katika orodha ya viwanja 10 bora na ghali Afrika ukiwa katika nafasi ya 10. Ulijengwa na kampuni ya China Beijing Construction Engineering Group mwaka 2005 na kuzinduliwa mwaka 2007. Uwanja huu uliigharimu serikali ya Tanzania dola za Kimarekani milioni 56.4, ambapo una uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000. Kutokana na mchango wake katika michezo, kifo chake kimewagusa wanamichezo wengi nchini, wakiwemo wachezaji, viongozi, vilabu na mashirikisho. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amepokea taarifa za msiba huu kwa masikitiko makubwa na kusema kuwa atamkumbuka kwa kujenga uwanja wa taifa. Katika soka, rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ataendelea kukumbukwa siku zote kwa kujenga uwanja unaojulikana kwa jina la Benjamin Mkapa unaotufanya tutembee kifua mbele katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, alisema Wallace Karia. Kwa upande wa vilabu vya soka, Simba Sports Club ilichapisha taarifa katika mitandao yao ya kijamii. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu, ilisema taarifa ya Simba iliyotolewa katika mitandao yao ya kijamii. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa nao umetuma salamu za rambirambi kwa Watanzania na familia ya hayati Mkapa kutokana na msiba huu. Tutamkumbuka kwa mengi, uwanja wa taifa aliyotujengea, lakini pia kwetu Yanga alikuwa shabiki wetu ambaye mara zote alikuwa akitoa ushauri kila unapohitajika, alisema mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Ndanda Football Club ya pale mkoani Mtwara, mkoa atakapozikwa hayati Benjamin Mkapa, walichapisha taarifa katika mtandao wao wa kijamii wa Instagram wakisema kuwa tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Msiba huu mzito umewagusa zaidi kwa sababu unahusu familia ya watu wa Mtwara. Kwa upande wa klabu ya Namungo, katibu mkuu wa klabu hiyo Ali Suleiman amesema wamepokea msiba huu kama Watanzania wote na umewagusa zaidi kwa sababu unahusu familia ya watu wa mikoa ya kusini ambapo timu yao inapatikana. Pamoja na mambo mengi ya michezo mzee Mkapa aliyofanya, sisi Namungo tunasikitika zaidi kumpoteza mwenzetu wa kusini. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alisema Suleiman. Klabu ya soka ya AS Roma ya pale nchini Italia nayo imeguswa na kifo hiki baada ya kuandika katika ukurasa wao wa Twitter wa Kiswahili kuwa tumepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. AS Roma inatoa pole kwa familia yake, ndugu zake, marafiki na taifa la Tanzania kwa ujumla. Kwa upande wa sekta ya masumbwi hapa Tanzania, nao wameguswa na kifo cha rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Emmanuel Mlundwa ambaye ni mdau wa masumbwi hapa Tanzania amesema kifo cha Mkapa kimemgusa kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuna mambo mengi ameyasapoti katika maisha yake ya ngumi za kulipwa. Mchezo wa ngumi, hasa ngumi za kulipwa, una deni kubwa la kumwenzi Mkapa kwa kuwa alikuwa kiongozi mkubwa wa kwanza kusapoti, wakati huo akiwa waziri wa mambo ya nje. Nikimnukuu Mlundwa anasema kuwa pambano la kwanza la ngumi za kulipwa hapa nchini lilichezwa mwaka 1981 na Mheshimiwa Mkapa ndiye alikuwa mgeni rasmi. Nilicheza mimi na Al Muhamedi. Nilikuwa bondia wa kwanza kuingia katika ngumi za kulipwa na kipindi hicho nilikuwa naonekana tofauti. Niliambiwa niliingiza mchezo wa kibepari nchini, lakini mzee Mkapa aliwashawishi wa Tanzania kuona ngumi hizo ni burudani na starehe kama nyingine. Hata nilipostafu, yeye ndiye aliyenidhamini nikaenda kusoma shahada ya computer science nchini Uingereza mwaka 1994 baada ya kumwomba kuwa nina vigezo vyote. Mwisho wa kumnukuu Emmanuel Mlundwa. Kwa upande wake, bondia Jafet Kaseba alisema kuwa Mkapa alikuwa na mchango mkubwa katika kutambulisha mchezo wa ngumi za kulipwa nchini. Nikimnukuu Kaseba, anasema kuwa ni mtu pekee aliyeshawishi mchezo wa ngumi za kulipwa kuchezwa hapa nchini kipindi akiwa waziri wa mambo ya nje, kwa sababu zamani ngumi za kulipwa zilikuwa zinajulikana kama mchezo wa kibepari. Mwaka 1981 alikuwa mgeni rasmi katika pambano la ngumi za kulipwa kati ya Emmanuel Mlundwa na Ali Muhamedi lililofanyika ukumbi wa Diamond Jubilee. Kuanzia hapo watu wakaupokea mchezo huo hadi sasa na unaendelea kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, alisema Jafet Kaseba. Chama cha mpira wa wavu Tanzania TAVA kupitia katibu wake mkuu Alfred Serengia amesema kuwa watamkumbuka Mkapa kwa kuwa alikuwa ni kiongozi aliyekuwa na mtazamo tofauti na mchango wake katika sekta ya michezo. Katika mitandao ya kijamii, wachezaji wa soka wa Kitanzania wamechapisha picha ya rais huyo wa zamani kama ishara ya maombolezo na kuandika ujumbe mbalimbali. Miongoni mwa wachezaji wachache ni Mbwana Ali Samatta anayecheza katika klabu ya Aston Villa ya Uingereza, aliandika, "Pumzika kwa amani mzee Mkapa." Simon Msuva anayecheza katika klabu ya Difa El Jadida ya Morocco ameandika katika mtandao wake wa kijamii, "Rest in peace." Mnyarwanda Haruna Niyonzima aliandika, "Inalilahi wa inalilahi rajun, rest in paradise baba, pole pia kwa Watanzania wote." Marehemu Benjamin William Mkapa atazikwa kijijini kwake Lupaso, wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania, Jumatano ya tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2020. Hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uliyetawala mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Sekta ya michezo hapa nchini itakukumbuka milele daima kwa yote uliyoyafanya katika michezo. Pumzika kwa amani, Buriani Benjamin William Mkapa. Tutakukumbuka daima milele. Mwandaji na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Jackson Fanuel.